German, hit them up with this one.
Mrembo Huddah Monroe ama Huddah the Boss Chick kutokea 254 nchini Kenya ametangaza kwamba asilimia 90 za mavazi yake pamoja na viatu atavitoa kama sehemu ya misaada kwa watu weekend hii. Na kwenye maelezo haya ambayo ameyatoa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram va Insta Story, amesema kwamba yeye huwa anavalia mavazi hayo mara moja tu, yani ukimwona amevalia gauni, kitopo ama kiatu, basi akivua hawezi kuvaa tena. Na akamaliza kwa kusema kwamba huwa anajisikia poa sana akivitoa vitu hivyo kama sehemu ya misaada. Haya ni baadhi ya mambo machache ambayo yanatangazwa na mastaa kubwa kama hivi. Kama unavyojua, wasanii wa muziki, waigizaji na watu wengine ambao wana umaarufu mkubwa, kama wana mkwanja wa kutosha, basi upande wa mavazi ukishamuona kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii ameapia na mavazi fulani, hawezi kuja kumuona akiyavalia tena katika posti zinazofuata ama akiapia in public. Na wengine wanazigawa kwa watu wa karibu ambao wanafahamiana nao, marafiki na kadhalika. Sometimes huwa wanawatuma labda kuwapelekea wahitaji na huwa watangazi, na ni watu wachache ambao wanafanya hivi, na hii huwa inatengeneza tension zaidi. Tuliona kuna mwaka fulani Harmonize aliyeandaa hiki kitu na kusema kwamba nguo zake nyingi ambazo alikuwa akizitumia kushoot kwa ajili ya video, si kutembelea, kupigia shows na kadhalika, alikuwa akizivaa mara moja, na akaona ni sahihi sasa kuweza kuwagawia watu na akafanya kama gulio. And Huddah the Boss Chick amekuja na hii idea na hajaishia hapo sasa. Amesema charity hii haitowahusu watu kwenye mitandao ya kijamii, ila atatoa privilege kwa watu wenye mahitaji ambao anaamini kwamba wata appreciate kile ambacho atawafanyia. Kama pia umekuwa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram, Huddah the Boss Chick ni mtu ambaye anajiachia kizungu sana, nguo za mipasuo, nguo fupi, na moja kwa moja kusema kwamba atatoa nguo zake kama sehemu ya charity. Unaweza kuona kabisa watu ambao ama target ni wadada wa mjini, this and that, so huenda ikawa hivyo, lakini pia inatengeneza wasiwasi. Kwa mfano ukisema watu wenye mahitaji ni watu ambao ni watu wa kujistiri sana, yani wanapenda kuvalia mavazi ya heshima, na Huddah the Boss Chick kama ambavyo unamfahamu ni mtu wa kujiachia kizungu sana, so hapa kidogo kuna sintofahamu, lakini hii ni habari positive kutokea kwa Huddah the Boss Chick, asilimia 90 ya mavazi yake pamoja na viatu kutoa kama charity. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.